Ima tuliate kesho kama utakuweko inshallah. Mtu ana uwezo wa kwenda kuhiji asihiji, malipo yake ni lipi? Sisi yani huyu amekusudia malipo, lakini si malipo. Hiyo malipo kawaida ni mtu umefanya mazuri ulipwe, au sio? Adhabu yake ni ipi? Mtume swalla sallam atuambia yoyote atakayekuweza kuhiji kisha asihiji, faliyamut inshaa yahudiyan au nasraniyan. Yoyote ambaye kwamba anao uwezo wa kwenda kuhiji lakini hakwenda tu, basi nachague yeye kufa. Akitaka afe ni Myahudi, akitaka afe ni manake, huna haja ya kufa katika Uislamu. Faida gani wewe Muislamu unaweza kuhiji usende? Tumefahamu hapa. Suala la pili lilikuwa ni ya kuswali baadia baada ya swala alasiri. La kuchanganisha swafu nimekwambia litakuwa refu. Kuswali baada ya swala alasiri, kuna nyakati tano katika sharia tumekatazwa kuswali. Nyakati tano. Nyakati mbili ni kwa kuswali swala baada ya swala alfajiri. Haitakiwi tuswali mpaka jua lifanye nini? Yani baada ya wewe kuswali alfajiri, wewe ukisha kuswali swala ya alfajiri hutakiwi uswali swala ya sunna, ila ikiwa ulikuwa hujaswali kablia waweza ukaiswali baada ya swala alasiri. Lakini tu mathalan hivi sasa umejisikia wataka kuswali, wafaa hufai? Lakini haifai baada ya alasiri. Najisikia mpige raka mbili hivi ndogo ndogo hivi, haifai. Tuko hapa baada ya swala alfajiri, baada ya swala yani baada ya wewe kuswali alfajiri, baada ya wewe kuswali alasiri, hufai kuswali sunna ya hivi hivi. Ni hukuswali kabla ya alasiri, wataka kuiswali baada ya swala alasiri, sawa. Lakini hivi hivi tumekaa alasiri kisha darasa lilikuwa tamu, ngoja nilipigie raka mbili. Hizi ni wakati ngapi? Tumekwambia wakati ngapi haifai kuswali? Tano. Wakati mwingine ambao haifai kuswali ni baada waktul istiwa, jua likilingana. Ile jua likiwa sawa sawa, kulingana ni vipi? Maanake ukiinua macho liko katikati baina ya hapa pua yako, halijenda haliko huku wala haliko huku, ndio waambiwa jua limelingana mpaka hata atazula, kama alivyosema Mtume swalla sallam, mpaka lile jua lipinduke. Na wakati jua lazama, kabla jua lazama, wakati jua la chomoza, jua likichomoza haifai. Wakati ule tumekatazwa tusiswali wala tusizike maiti zetu. Kwa sababu gani? Tusifanane na wale wanaoliabudu lile jua taimu kama ile. Wale wakati ule, maana utasema hata Waislamu ulipigia jua raka mbili. Mwanzo liache lichomoze mpaka liinuke kwa kadri ya dakika 16, kisha ndo swali. Na wakati jua lazama pia wale wenye kuabudu huliabudu, liache lizame hata tatakamala alghurub, mpaka lizame kwa ukamilifu. Pale jua unaliona limeanza kuwa jekundu, ndo la zama zama hilo, hufai kuswali. Tuko nyakati ngapi? Wakati jua linachomoza mwanzo, baada ukisha kuswali alfajiri, na wakati wa jua linachomoza, na wakati jua likilingana, na wakati ukisha kuswali alasiri, na wakati jua linazama. Tumefahamu ha? Hilo lingine inshallah tutalijibu kesho. Mwenyezi Mungu atupe kila la kheri, atuepushie kila la shari. Allahumma arina alhaqa haqqan warzuqna ittibaa wa arina albatila batilan warzuqna ijtinaba. La ilaha illa Allah alazim alhalim, la ilaha illa Allah rabbul arshil azim.